Yes, miongoni mwa story ambazo zina trendi sana katika mitandao ya kijamii ni pamoja na issue kubwa ya Fiston Kalala Mayele, lakini pia Saido Ntibazonkiza wa Simba Sports Club. Swala zima la kinyang'anyiro cha kiatu cha mfungaji bora, nani ni mtabe katika hatua ya hapa na pale ndani ya NBC Premier League. Licha kuwa Simba wamekosa kombe, lakini pia wanataka kile kiatu, basi ni heshima kiende kwao, ili mradi wanufaike, wajione kwamba wenyewe wapoje. Sasa leo rasmi Fiston Mayele amejipa kuwa yeye ndio mfungaji bora. Hii ni mara baada ya kutumia ukurasa wake wa Instagram kuthibitisha ama kuzungumza mbele ya umma yeye ndio mfungaji bora kabisa wa sasa hivi, ni mradi apewe na yeye heshima zake. Swala hili limetrend kweli kweli na lime take over like never before katika mitandao ya kijamii mara baada ya kujipa yeye ndio mfungaji bora kwa awamu ya sasa hivi. Sasa miongoni mwa wachambuzi ama wanaozungumzia masuala mazima ya kimchezo ni pamoja na EDO Kumwembe wa Wasafi FM. Leo ameluka live kuzungumza mengi swala zima la Fiston Kalala Mayele kuhusu kile ambacho amejitetea. Bana amesema kwamba, nisikize kwa makini, amesema kwamba Mayele ana goli la penati, anastahili kuchukua kiatu cha mfungaji bora. Bodi ya ligi wamekosea. Amewakosoa bodi ya ligi kwa kuwa wamekosea na wanastahili kabisa kumpa Fiston Mayele kuwa ni miongoni mwa top scorer upande wa mfungaji bora wa sasa hivi. Bana, hii swala lime take over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuthibitishwa kwamba yeye ndio mfungaji bora wa sasa hivi. Kwa kile ambacho amekifanya basi kimezua gumzo na kime take over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Kwa sababu leo amesema kwamba Mayele amejipa ufungaji bora kisa ana magoli ya penalti, na funguka alichokizungumza amesema kwamba na kiatu tena ninachukua kwa sababu mimi sina goli la penati. Goli la penati hakuna. Kuna watu wataumia sana leo, maana yake matumaini yao ilikuwa ni kiatu. Maana yake Mapinduzi wamekosa, ubingwa wa ligi wamekosa, FA wamekosa. Haha, Fiston Mayele mshambuliaji wa klabu ya Young Africa. Na kesho Young Africa wanafanya paredi ambapo litaanza Dar es Salaam Tanzania, katika airport ya kimataifa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka katika hatua ya mwisho yalipo makao makuu ya klabu ya mabingwa wa kihistoria Young Africa, ambapo kitanuka kwa siku ya kesho, na tutakupa pale kukupa matangazo moja kwa moja kile ambacho kitaendelea, tutakupitishia kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Muhimu zaidi ni kubonyeza na jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi? Na katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.